Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu, fursa hii ya maana, fursa hii ya mimbari ya Mtume Muhammad kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini na kufuata mwendo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsiha. Sayyida Zulaikha alaiha salam, ubinadamu ulimchukua akamtongoza na akamshawishi na akamtaka Sayyidina Yusuf kutokamana na nafsi yake. Waghallaqatil abwaba, na akakomelea milango kukusudia jambo baya la ubakaji. Waqalat haytalak, akasema nipo tayari kwa ajili yako, njoo ufanye ninachokitaka katika mahusiano. Waqalat haytalak, qala ma'adha Allah. Nabii Allah Yusuf alinukuliwa na Qur'ani akisema maneno ya kishujaa, ma'adha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, innahu rabbi ahsana mathwai, innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika yeye mlezi wangu ambaye ni mume wako wewe, ahsana mathwai, amenipa makazi mazuri, amenipa mashukio mazuri. Wala tansaul fadla bainakum, mtu akikufadhili kwa jambo usimlipe mabaya basi. Anakumbuka fadhila Nabii Yusuf. Na miongoni mwa elementi za hekima ni mtu kukumbuka fadhila. Innahu rabbi ahsana mathwaya, amenipa makazi ya kifalme, amenipa makazi ya kiwaziri, naishi nyumba kama hii, na mimi minal badwi, metokea majangwani huko Kanaani, nilitaka kufa maji kisimani. Innahu rabbi ahsana mathwai. Akaogopa kumzini mke wa bosi wake, na wakati mimi na wewe tuna mpango, na ikitokea hiyo fursa huiachi. Akairejesha shukurani na utu, innahu rabbi ahsana mathwai. Mtihani mzito huu. Spam zikiwa open, nani anaweza akazuia? Gharizatun, mtu akitatizika, nani anaweza akazuia? Ufikiri matamanio ni jambo dogo? In gharartuka quwwatuka limadha stahkamta shahwatuka, ikiwa utajisifu una nguvu, ukipigana na mtu dakika mbili ushamtia ngwara chini. Mulaqim boxer wewe, mbona unashindwa na nafsi yako? Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi imeapiwa. Inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur innal adhaima kufuha al'uzama. Mwenyezi Mungu haapi na vitu vidogo, huwapa na vitu vikubwa, kwa sababu yeye ni mkubwa na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Wa nafsin wama sawaha, ikiwa wewe unajihisi una pawa, mbona nafsi inakushinda? Na wengi nafsi tumeifanya Mungu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hujamuona yule ambaye nafsi yake kaifanya Mungu anaiabudia. Ahaqu yurjam min alibi, usifikiri kinachonunuliwa kamba ili kikokotwe ni mbuzi na kondoo peke yao. Cha mwanzo kununuliwa kamba, an-nafsu kallati tahmilu baina jambaika.
Roho yako, nafsi yako, moyo wako. Na ndio Mungu akatangaza, ipo siku yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, illa man ata Allaha wa yahmilu baina jambaihi qalban saliman. Iko siku mali na watoto hawafai kitu, magari na majumba hayafai kitu, ila atakayemwendea Allah na moyo ulosalimika. Laysa shadidu bisara walakinnama shadid man yamliku nafsahu inda alghadab. Si kitu rahisi. Mtume asema si mwenye nguvu anayeruka mieleka, lakini mkali na mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza kucheza, kuizuia nafsi yake ikitahamaka ikahamaki kile kipindi ana ghadhab. Umempiga mkeo makofi kwa sababu umeshindwa kuizuia nafsi yako. Umetukana watu kwa sababu umeshindwa kuizuia nafsi yako. Unakwenda jela, umebaka kitoto na kukinajis kwa sababu nafsi imekuchukua. Umezini mara 10 kwa sababu nafsi yako. Afaraita man ittakhadha ilahahu hawa. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, atakayepewa kitabu kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu ha umqra'u kitabia, atakayekipewa kitabu chake cha mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, atakutanishwa na familia yake kiyama akiwa anacheka anafurahi, na hesabu yake itakuwa nyepesi. Kwa nini? Mguu wake wa kushoto aliikandamiza nafsi yake. Mujahadatun nafs, in hazamta ala an tantasira ala aduwika fa'lam annaka satanhazimu amama ghairik. Ikiwa utashindwa kupiga vita nafsi yako, hakuna adui utakayeweza kupambana naye. Anza na nafsi yako isikushinde. Nabii Allah Yusuf, kwa nini? Kwa sababu anaicontrol nafsi, kwa sababu nafsi tumeziachia, zinakula zinapotaka, zinalala zinapotaka. Nafsi ya Nabii Yusuf haiko hivyo. Mwanamke una jeuri gani wewe? Akwambie hai talak, niko kwa ajili yako mimi. Nabii Yusuf alikuwa baligh. Falamma balagha ashuddahu wastawa. Ashudda ni kuanzia miaka 38. Mtu hana mke, unaona mchezo. Hajawahi kufanya masturbation alistimnabi mubashara, hakuwahi kuzini, lakini bado anatahammal na ana nguvu za watu 50 kwa sababu ni mtume wa Allah. Akaizuia nafsi, afu akasema neno, ndo mada ya leo, ningefanya yote lakini innahu la yuflihu dhalimun, hawafaulu madhalim, hawafanikiwi wenye dhulma. Na leo tutaizungumzia dhulma, dhulman wazura. Tutaitaja dhulma leo. Dhulma ina makundi makuu matatu. Kundi la mwanzo ni mtu kuidhulumu nafsi yake. Mtu anaidhulumu nafsi yake, innahu la yuflihu dhalimun, hawafanikiwi madhalim, kwa mtu kuitokomeza nafsi yake katika machafu na maovu, au kutotilia maanani mambo ya khairati. Ukitenda maovu bila kiasi, fa anta dhalim, wewe ni dhalim. Lakini dhulma ya pili, huququllah, ni kumuasi Mwenyezi Mungu, hiyo ni dhulma kubwa. Na dhulma ya tatu, huququl ibad, ni haki za watu. Wala tahsabanna anna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala usidhanie Mwenyezi Mungu ameghafilika, Mwenyezi Mungu hana habari, Mwenyezi Mungu haoni yale wanaoyatenda madhalim. Wama lidhalimina min ansar, na watu madhalimu wote hakuna hata mmoja wa kuwanusuru. Leo dhulma zimejaa ndugu zangu wa Kiislamu katika huququl ibad.
Tumefanya dhulma nyingi kwa Mwenyezi Mungu, haitoshelezi. Sisi kwa sisi viumbe, wallahi tunadhulumiana sana. Ukiwa ndani ya hutuba ya Ijumaa, naomba nikukumbushe nafsi yako dhulma ulizozitenda uziache, na mimi kama ninazo za kwangu nikome nazo mara moja, kwa sababu sunnatillahi fil ardh, mwendo na system ya Mwenyezi Mungu katika ardhi. Ukiona pahala panafanywa dhulma, ikemee mapema sana. Ukiona watu wadogo wanadhulumiana wao kwa wao, ukiona katika taifa, katika nchi watu wanaishi kwa dhulma, ukiona msikitini kama hapa Buguruni Sheli kuna dhulma ndogo ndogo, pengine za ulaji sadaka, pengine za mambo kadha kadha, kwa mfano wake na misikiti mingine. Ukiziona dhulma zile, ukinyamaza kimya, umekwisha. Watu wasiporejeshana katika masala ya dhulma, Mwenyezi Mungu anawaletea dhalimu mkubwa zaidi, anawasaga wote kwa pamoja. Bani Israil abnaul anbiya, Bani Israil ni watoto wa Sayyidina Yaqub au ni asbat katika riwaya, ni wajukuu zake. Banu Israili hakuna shaka ni kizazi cha mitume. Katika historia hakuna kizazi kilishawahi kudhalilika katika dunia kama hicho. Baada ya kupelekewa Jazar Firaun, walipelekewa mbabe Firaun. Wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Firauni alikuwa anaua sana, alifanya mambo mabaya sana, haijathubuti katika tarehe mtu mbaya kama huu. Aliwadhulumu kwa kiasi kikubwa, lakini wao ndo walianza kufanya dhulma. Kanu yaktuluna anbiya Allahi bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Walikuwa wapinzani wa mitume, walikuwa wakiua mitume. Siku moja wameua mitume 70 ya Allah. Banu Israili wao ndo walikuja akamwambia Mtume Muhammad, nahnu qatalna al-Masiha ibn Maryam, nahnu qatalna al-Masiha ibn Maryam. Usituone sisi, sisi ndo tumemuua Masihi mwana wa Maryam. Japo Mungu asema wama qataluhu ma qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawajamuua, hawajamsulubu, walishabihishiwa, lakini walitaka kumuua. Na hata huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwekea, waliuliza anapenda nyama gani? Nyama ya mbuzi. Anapenda kula sehemu gani? Sehemu ya saki, sehemu ya muundi. Wakaitia sumu nyama, wakampa Mtume. Mtume hajala, lakini wameua masahaba hawa. Mtume nyama ilimzungumzisha ikimwambia inna liya masmum, mimi nina sumu, usile, ukila leo tu unakufa. Hawa Mayahudi wameshindwa kutia sumu, wamemtuma mwanamke kamroga Mtume Muhammad, katafuta nywele za Mtume akazifunga mafundo 11 akatabana, wa min sharri nafathati fil uqad. Wauaji wa mitume hawa walikuwa wanafanya hizi dhulma, hawakanyani. Mwenyezi Mungu akawasalitisha, akawaletea dhalimu mkubwa Firaun. Aliwatesa sana hawa. Kwa hiyo ukiona pahala pana dhulma, ikataze mapema ili mpate nusra ya Allah. Ukiona ndani ya ndoa yako mnafanya dhulma, ikatazeni mapema, ikataze hiyo dhulma mapema, kwa sababu ataingia dhalimu mkubwa, ataisambaratisha hiyo ndoa na atakuweka pabaya zaidi. Ndugu yangu Muislamu, leo dhulma tunazozifanya sisi, mfano kama sisi kina baba, wako baadhi ya watu tabia zao wanawanyanyasa sana kina mama, wanawatoa machozi sana wanawake. Wako baadhi yetu tabia zetu kuoa na kuacha, tabia zetu na tunajuana na dini tuliokuwa nayo. Tena unamwacha mwanamke wakati mbaya sana, hii ni dhulma hii. Unamsubiri mwanamke, unamharibia usichana wake, kisha baada ya kumharibia usichana wake unamwacha mtoto mdogo akiwa na mimba.
Unamwacha mtoto mdogo akiwa ana vitoto viwili, anaondoka kama mjane mwanamke. Ametalikiwa mwanamke, tena unamfukuza na ushaoa wanawake saba wote umewaacha. Hivi kweli hao wana matatizo? Mtume aliona mapema akasema, Mwenyezi Mungu hampendi mwanaume anayependa kuonjaonja, huyu anafanya dhulma huyu. Wewe unamjua mtu huyu ana ila, akioa leo anaacha tena, anawaacha wanawake katika mazingira mabaya sana, ila hiyo hela ya kuolea anayo, anamchezea siku mbili tatu, anamuacha. Na wewe unamjua na unampeleka huyu, anaenda kukosa, na unamjua matatizo yake, ushamposea mara 10 mara 20, anaendelea kufanya. Sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad, man masha ma'a dhalimin, man masha ma'a dhalimin liyu'inahu wa huwa ya'lamu annahu dhalimun faqad kharaja min al-islam. Atakayetembea na mtu dhalim kama huyu, liyuinahu, amsaidie analolitaka, kama ni kumtaka binti, kama ni kumfunga mtu na mali zake, kama ni mtu kumfanyia kadha wa kadha, na yeye anajua tabia zake dhalimu huyu, kwa kitendo hicho ametoka katika Uislamu. Kwa kitendo hicho umetoka ndani ya dini hii. Na Mtume akasema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu, isikilize hadithi hii, watu watatu maombi yao hayarudi nyuma: kiongozi mwadilifu. Kisha Mtume akaambia, wastaghif bida'wata almadhlum, ewe Muhammad, na utukufu wako na karama zako, jikinge, kaa mbali na dua ya alodhulumiwa. Anasema Mtume, mtu alodhulumiwa awe Muislamu awe kafiri, awe ndo huyo mtalaka wako, awe ndo huyo ulomtelekeza na watoto, awe ni mke wako hana haki unampiga. Juzi anakuja mwanamke anasema kwa mume wake, akichelewa kazini mume hana kazi, anakaa ndani, na akirudi bibi huyu atapekuliwa nguo zake mpaka za ndani, kaenda kumtafutia mume, mume kalala ndani tu, hana cha kufanya huyu. Kisha baada ya hapo kipigo ndo starehe yake, anampiga kwenda mbele. Hasa hao wanawake wanapata madhila sana. Kabla sijakumalizia hii hadithi, nikupe simulizi mbili fi asrina hadha zilizokuja zama zetu, alafu uniambie mimi na wewe tutakuwa fungu gani. Yuko mtu mmoja amerudi kazini, akamwambia mke wake, niletee chakula. Wameweka chakula wanakula, ikaingia wrong message kwa bahati mbaya, inamuuliza mwanamke, unakuja? Mume akamwambia, huyu nani? Akamwambia sijui, labda kakosea. Hajakosea, mpigie tumsikie kwa pamoja. Simu inapigwa, anasema samahani, nimekosea. Ambia, unaona sauti ya kiume, hajakosea. Miongoni mwa vitu ambavyo sheria zetu zinatuelekeza pia, mwanamke haruhusiwi kuolewa na mwanaume mwenye wivu ambao umechupa mipaka. Inna Allaha yaghar, Mwenyezi Mungu mwenyewe ana wivu, lakini bighairi mutaaddida, ule wivu ambao hauwezi kuchupa mipaka. Nabii Allahi Daudi kana rajulan ghayura, alikuwa na wivu, lakini wivu wake ulikuwa hauchupi mipaka. Amir al-Mu'minin Umar anajisifu ana wivu, Mtume anamwambia mimi nina wivu zaidi yako, kwa sababu ukiolewa na mtu mwenye wivu alochupa mipaka, kwanza kukuaibisha dakika moja, ukitoka mbele za watu hana subira, atakubatiza, ushaenda kwa watu wako. Kwa hiyo dunia nzima itakuwa inakuona kama mnyama. Dada yule na hijabu zake nzuri, akitoka tu keshazini, tumemsikia jana anapigwa makofi, hajatulia, unashusha heshima yake. Hilo dogo. Ukiishi na mtu mwenye wivu wa maradhi uliopitiliza, siku moja atakuja kukuua. Hii ni hatari. Tulisikia sijui Mwanza, Mbeya, mtu alimpiga risasi mke wake, ishu ni wivu tu. Maisha gani haya? Unaweza kumnunua mtu wewe? Mke wako akikukosea mseme, amekukosea mtenge. Ikiwa imekuwa too much, bakora kubwa, mwache aende kwao. Sio ngoma ya kupiga hii.
Hatukumuona Mtume akiwapiga kwa kiasi hichi wanawake. Wanawake wanapigwa. Huyu bwana baada ya kugundua meseji kampiga sana binti huyu. Binti anasema fanya research mume wangu, angalia kwa umakini mume wangu. Hakuna cha umakini. Kampiga, kampiga. Jibu lake chakula chake kala yeye, mke wake kalala njaa. Kama saa 8 usiku mwanamke anamwamsha mumewe, mume wangu. Anaamka, unaniitia nini? Kampiga zaidi. Kisha alfajiri kaenda zake shughulini zake, akarudi saa 4 usiku. Wallahi alivyorudi ndani ya nyumba yake, vile alivyomwacha mke wake alivyolala ni vile vile, hakubadilisha hata staili ya ulalaji. Kumbe ile 8 za usiku binti wa watu kwa kipigo kile anakata roho, anataka angalau waagane amtake radhi, kaongezea kumpiga. Na wewe Mtume anasema ijtanibul wajha, jiepusheni na nyuso. Umempiga mke wako mpaka amevilia, ametoka madamu. Wallahi muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huyo mwanaume mwenyewe, huu uso sio mwanaume. Mtu anayesali ni haramu kumpiga hata kama ni mwanaume. Sayyidina Ali anamwambia Mtume, akhdimna ya Rasulullah, tupe mtumishi. Alikuwa na watumishi wawili katoka nao Khaibar. Mtume akamwambia chukua unayemtaka. Ambia tuchaguliwe, si adabu, nichagulie. Mtume mbea, utaka nikuchagulie? Khudh hadha wala tadhribuhu, mchukue huyu, naomba usimpige. Liannani raaituhu, mi nimemuona wakati tunakuja njiani, nimemuona anasali. Mimi Muhammad mwenye sheria zote, laqad nuhiyitu an adhriba ahla sala, nimekataza kuwapiga watu wanaosali. Wewe huyu ni mke wako, amekuhifadhi na matamanio yako. Wewe mdomo wako ni kupiga mwanaume mwenye mkono si mzuri, ni jambazi huyu, hafai. Ndio maana leo hata sheria za nchi ziko juu sana kuwasikiliza wanawake matatizo. Na huyo mwanamke tunamzindua, wallahi akikuripoti wewe kwenye serikali tu ushakwisha. Hatuna muamala mzuri, hatuna muamala mzuri. Yuko mtu mmoja, mwanamke kaenda kumshtakia Mtume, kakatwa eti mkono na mume wake. Mtume ambia talliqha, mpe talaka mtoto wa watu. Ambia mimi bado nampenda. Ambia unampenda na umkate mkono? Mapenzi yanakuwa hivyo, wewe hujui kupenda. Mpe talaka, mwache na uhuru wake. Wanaopenda na kubembeleza, wanaojua upendo wataenda kuishi naye. Ufikiri ndugu zake watajisikiaje wewe? Huyu bwana kamuua mke wake, huyo wa mwanzo mwanamke. Unaficha ndugu yangu Muislamu, unamuoa binti wa watu, na wengi amewatokea haya, wallahi wa billah. Binti wa watu mdogo unamuoa, unamtia tamaa, unachuma moyo wake, unamwahidi mambo mazuri, ataishi kwenye nyumba ya IC, atapanda gari yako. Unamuoa, unakuja kumpa maambukizi. Amefuata furaha ya ndoa binti wa watu, amefuata amani, anakuja kutumia dozi. Umeathirika, unaua watu kinyemela nyemela. Anayeua mtu mmoja hukumu yake ni sawa ameua dunia nzima. Atadruna almuflis, mnamjua mtu aliofilisika siku ya Kiyama ni yule alioswali sana na kufunga sana, walakin laqad dhalama hadha wa akala mala hadha, ni yule ambaye amemdhulumu huyu, amempiga huyu, amemfanya kadha wa kadha. Kwa nini we brother una matatizo, unajua we una shida, kwa nini unamuoa binti watu? Si ungemwacha tu? Lakini kuna watu wengine, la haula wala quwwata illa billah. Man zana bimra'atin mutazawwija, nisikilize mawili ninayoyasema. Baada ya dhambi ya shirki, dhambi nzito inayofuatia ni dhambi ya liwat. Hii ni dhambi kubwa mno, na Ibilisi anawapambia watu wengi sana dhambi ya liwat. Man zana bimra'atin mutazawwija, anayetembea na mke wa mtu akiingizwa kaburini mwake anaadhibiwa nusu ya adhabu ya dunia nzima peke yake. Sasa wewe umemtongoza mke wa mtu ukampeleka ulipompeleka, kisha baada ya kufanya hivyo ukamfanyia na machafu ya liwati, kwa sababu ukachukua pesa zako, kwa sababu kashaingia kwenye timing yako, unafanya kitu ambayo hata mwenye mke wake hajawahi fanya. Utakuwa mgeni wa nani wewe?
Yaani kuna baadhi ya watu uhai ukikatika hivi sasa moja kwa moja motoni. Yaani kilichowazuia wao na moto wa Mwenyezi Mungu ni pumzi yao. Yaani ikikatika hata sasa hivi wanasubiriwa vikali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama Allahu bidhallamin lilabid. Lakini unafanya hayo na unaendelea, ndugu yangu Muislamu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Hivi leo kuna baadhi ya watu umewafilisi, kuna baadhi ya nyumba za watu umewafunga watu na mali zao. Unauza viwanja we, unauza viwanja mara mbili, watu wanapoteza pesa zao, watu wanapoteza uchumi wao, huishi kula mali za watu. Ogopa dhulma, ndugu yangu Muislamu. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iko siku watu wote tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna kaburi watu wanapandwa hawakui, ndugu yangu Muislamu. Kwenda kwenda mpaka Kariakoo ni mbali, lakini akhera si mbali. Sekunde tu unaweza ukakuta hivi. Kuna siku ngumu, unajua ni siku gani? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadar Rasulullah. Hebu ukisikia uradi huu, hebu fikiria vizuri. La ilaha illa Allah, la. Hakuna siku ngumu kwako kama siku kama hii. Mimi mwenyewe kama khatibu, wallahi naiogopa. Naiogopa kama nini siku kama hii. Kwa nini unachukua mali za watu? Hapo ulipo unanuka damu za watu, unanuka shilingi za watu, unanuka mitaji ya watu, una dhulma wewe, una madeni wewe, na huna nia ya kulipa, unazidi kukopa. Eti kisa tonge unakopa na unabadilisha njia, na mtu akidai chake unamtukana, unamjia juu, unamgeuzia kesi. Wewe ni dhalim. Basi tambua machozi ya mtu yanayodondoka. Mwenyezi Mungu kila dua inavyokuja anaikubali, lakini kija dua ya mwenye kudhulumiwa, Allah anasimama, anaifungulia milango, anaipokea Mwenyezi Mungu, kisha anasema tena, wala tahsabanna anna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Umedhulumu mwaka uliopita mpaka hivi sasa una miaka mitatu na dhulma, unaona yashakwisha, haijaisha mabichi. Mwenyezi Mungu anatangaza kila leo. Usidhani Mwenyezi Mungu kaghafilika, hawezi kusahau, anajua. Isipokuwa Mwenyezi Mungu tabia yake ajibu, anakupa muda maksudi uzidi kudhulumu, akikutia mkononi wallahi utoki. Leo tungekufa tungeona habari kubwa sana, lakini tutakuja kuziona. Fursa tunayo hivi sasa ndugu yangu Muislamu, ni kutubu, ni kurudi, na hakuna kutubu ujanja ujanja. Umechukua cha mtu ni kulipa tu, hamna njia nyingine. Umeiba simu ya mtu ni kumrudishia, hakuna njia nyingine. Hakuna kwamba niombeni dua, rudisha mali za watu. Umemchafua mtu heshima yake, hiyo nayo ni sehemu ya dhulma, rudisha mali za watu. Na dhulma hata wanawake wanazozifanya ni nyingi pia. Wako baadhi ya wanawake asipomtii mume wake ni dhulma, lakini kuna baadhi ya wanawake kaolewa na anatoka nje ya ndoa, anamsaliti mume wake, hii ni dhulma. Lakini pia anapata tumbo la ujauzito, anaingiza ndani ya familia, hii ni dhulma. Na mtu baba analea watoto watatu wanne, kumbe si mali yake, hii yote hii ni dhulma. Siku ya Kiyama tutakimbiana ndugu zangu Waislamu, tutakimbia. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Tunaona vipindi vya uchaguzi vikifika, angalia wanavyodhulumiwa maalibino, kukatwa mikono yao kwa maslahi ya kura tu za watu, kwa kutafuta uongozi watu. Watu wanauliwa wazi wazi, wazee wanauliwa wazi wazi, walemavu wa ngozi wanauliwa wazi wazi, eti kwa sababu ya dunia hii. Dunia mbona ni fatra basita, inapita kwa muda mchache kabisa. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya dhulma. Nabii Allah Yusuf angeweza kuyafanya hayo. Aliacha kumzini mke wa mtu, aliogopa dhulma, kwa sababu yule uliomdhulumu siku ya Kiyama atakuja. Wanasema hivi, mfano umemdhulumu mtu shilingi 100 ya dunia leo, shilingi 100, siku ya Kiyama hakuna kulipana pesa, hakuna kabisa kulipana pesa. Huyu ana uwezo wa kuchukua mlima mzito, jabali zito la thawabu kwa shilingi 100 tu. So kule inakuwa ina thamani zaidi. Sasa wewe ushadhulumu watu wangapi? Nikwambie hutuba ya leo, alhamdulillah. Mimi kama Othman Michael niseme tena alhamdulillah, na wewe uwe hivyo ndugu yangu Muislamu. Mimi cha mwanzo, Manake kama umepata kitu kabla hujafanya ikramu, yani kabla hujatoa zawadi kumpa mtu, ikramu kubwa, zawadi kubwa, kwanza lipa madeni ya watu. Kwanza ujue madeni yanafunga mikono. Mwenyezi Mungu anakopokupa senti, lipa madeni. Ukiwa huna pesa, shetani anakuambia jitahidi pesa ulipe, ukipata tu lipa. Ukishapata zile pesa unataka kuzikumbatia, unazikumbatia zile pesa, ulipi kila siku. Muislamu una madeni tele wewe. Mtume amesema msikope, kwa sababu madeni yanalaza macho. Msikope kabisa kama hakuna sababu ya kukopa. Lakini kuna watu hawana hofu, anakopa mpaka riba. Yaani yeye alimradi tu maisha yaende. Sio hivyo bwana. Hali yangu ilikuwa taabani. Miongoni mwa dua nilizokuwa nikiziomba maisha yangu, nilikuwa namuomba Mungu anipe pesa nilipe madeni. Yaani madeni yangu nilokuwa nikidaiwa, kwa sababu maskini sina uwezo nayo, nilikuwa nadaiwa 41,000. Lakini hizo 41,000 watu kama 20, huyu 500, huyu 1000. Alhamdulillah, nilivyotia mkononi tu, cha mwanzo mimi ni kulipa madeni, na hakuna kitu ninachokiogopa kama deni. Mpaka sasa nife leo sina deni, alhamdulillah. Ili la kwanza hili, labda kudai mimi na mtu nikimdai, tabia ya wanawachuoni, huyu namdai 100,000, umepita mwezi hakuniletea deni langu, basi nauliza huyu anadaiwa ngapi? Anadaiwa 100,000. Namwambia futa hii 50,000, mwacha tumdai 50,000. Na akizidi kuchelewa mpaka linafutika lile deni. Hii ndio mwendo wa wanawachuoni waliopita. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa, deni, ndugu yangu Muislamu, hichi nilipambana nacho kabisa. Jambo la pili, shahna, ugomvi, chuki. Hakuna mtu tumetatizana hata mmoja, alhamdulillah. Sasa na wewe ndugu yangu Muislamu, jambo la mwanzo leo, jitahidi sana kulipa madeni Muislamu. Na hii ni aibu, mtu ni Muislamu anadaiwa na hata hakumbuki kulipa. Na si kwamba pesa hana, ila ukiendelea kutokulipa baadaye Mungu anakutilia mambo yanakuwa magumu zaidi. Lipa madeni ya watu kama wewe umemwamini Allah na Mtume Muhammad. Mtu akikukopesha si kwamba hana haja nacho. Mwingine anakusisitiza, yahe, umtaji wa watu huu, mimi nakupa tu, lakini hii lawama hii nakuletea, ndo moja kwa moja umemtosa. Unamsumbua mtu amekufanyia ikramu, usiungwana. Muislamu au hivyo. Hata kama kukopa ni suna, Mtume alikopa hivyo. Msome Mtume alikopaje, alilipaje. Wewe unakopa kirahisi, unalipa kwa utemi. Huoni haya wewe umekuja Ijumaa, yani deni la mtu mpaka upelekwe mahakamani. Mambo gani Muislamu haya? Hizi zote ni sehemu za dhulma hizi. Mwingine kamdhulumu mpaka mke wake. Mmoja alikuwa ni shekhe mzuri tu, kamdhulumu mke wake nyumba ya ulisi. Ni imamu, eti mke wake kampeleka mahakamani. Hii ni hatari ya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja akunjuke alipe madeni. La mwanzo. La pili, alochukua cha mtu arudishe mapema sana. Na yule mtu ambaye katembea na mke wa mtu, Imam Ghazali anasema atende kheri, toa thawabu, tenda jambo zuri kwa sababu yake yule mtu. Usimwambie kwa sababu yatatokea matatizo mengi, lakini kwa sababu umetembea na mke wa mtu, ujue umedhulumu wewe. Nenda hija kwa ajili yake, ita watu, chinja mbuzi, mwaga chakula kwa ajili yake, toa fedha zije msikitini, saidia mayatima kwa ajili yake. Hiyo toba hiyo, mwambie Allah, hii dhulma hii nayo pia vile vile inasubiria siku ya Kiyama. Hakuna asiyojua mke anauma vipi. Hili aliliogopa Sayyidina Yusuf, na yote atakayemkwepa mke wa mtu insha Allah atafufuliwa pamoja na Sayyidina Yusuf siku ya Kiyama. Lakini anayetembea na wake za watu na mabinti za watu, huyu vile vile moto unamsubiri. Sasa fursa hii unayo, miongoni mwa toba, tenda kheri. Wa ubakhili kwanza acha. Lete hata milioni msikitini, milioni 2, milioni 3, taja kwa majina. Ya Rabbi, mimi nimeasi, nimemchukulia fulani mke wake, ubinadamu, hizi kheri zote naomba umpe yeye. Siku ya Kiyama ana mashtaka huyu. Baada ya mashtaka, hebu mpe hiki nipate kupita salama. Kinyume chake tunasali na tukiingia kaburini tutajuta, kwa sababu tunaishi bila ya mpango. Kwa hiyo kila mmoja wetu aogope dhulma ndani ya nafsi yake, aogope kumtendea mabaya mke wake. Mtendee mazuri mke wako. Mke wako ana haki 6, Muislamu ana haki 6. Kila kitu kina haki zake. Mke wako usimkanye sana mbele za watu, hii ni sehemu ya dhulma.
Mke wako mvishe pale unavyovaa wewe. Ukiacha kumvisha mke wako, hii ni dhulma. Mwaka mzima hata kijikanga hakijui. Hii ni sehemu ya dhulma kubwa tu, wala haina wasiwasi. Mpaka aombe sasa. Mlishe mke wako pale unapokula wewe. Yaani kuna baadhi ya watu huyo mwanamke, yani mpaka ahangaike, aende mama ntilie, auze nini ndo anapata cha kukila na watoto. Hii ni dhulma. Yani we kazi yako unaenda kulala tu. Hii ni dhulma. Lazima umlishe mke wako. Lakini pia mke wako usimpige usoni. Ukimpiga usoni, hiyo ni sehemu ya dhulma. Na Waislamu wenzio, Muislamu ana haki zake sita. Ukienda kinyume nacho nayo ni dhulma. Miongoni mwa haki, mtu muite jina analolipenda. Watu ili wanaona kama ni simple, kuvunja heshima ya mtu bila haki ni dhulma kubwa. Mtume anasema arriba bid'an wa sab'ina baba, hiyo riba ina milango karibia ya 70. Adnaha, mlango wa chini kabisa, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kulala na mama yake. Hii dhambi ndogo ya riba. Unajua dhambi ya juu kabisa, kuvunja heshima ya muumini, kuvunja heshima ya Muislamu bila ya haki. Pia mtu kumuita majina asiyoyapenda ni kuvunja heshima yake na haki yake. Mpe mtu jina analolipenda bwana. Mtu kama hapendi jina usimuite. Lakini mpaka ndani ya msikiti watu huitana majina, mtu haliridhii ile jina na anaitwa. Mtu anaitwa jina halipendi kabisa. Umemwona yule Imamu Tol, umemwona mtu anaitwa wapi Tol? Mpe jina lake. Mara nyingine ni watu wazima wana wazazi wao. Hapo Malapa hapo nilipeleka pikipiki kutengenezwa, nikamkuta kijana mmoja anaitwa Suleiman. Mwenzie anamwambia sasa shetani itakuwaje? Naye anaitikia salama, itakuwa vizuri. Pale pale nikauliza, nikamwambia wewe unaitwa nani? Ambia mimi siishi tu shetani, hao wananiita shetani, lakini ustadhi mimi sipendi, nishapigana nao mpaka nimechoka. Nikamwambia muite jina lake. Mtu anaitwa Suleiman, kwa nini unamuita shetani wewe? Itaneni majina mnaoyapenda, msitukane bila sababu. Huu ndo ujumbe wetu wa leo. Dhulma tuiogope sana. Ndani ya nafsi yako angalia watu wangapi umewadhulumu, au mabinti za watu unaowaacha ovyo ovyo hao, embu anza kurudi muamala mzuri. La mwisho, wale watoto uliowatelekeza na wakati umezaa na mwanamke mtalaka wako, muhudumie ndugu yangu Muislamu, yatakutokea puani. Wa baba, tusisahau familia jamanini, ishughulikie familia yako. Ndoa zinaandikwa mbinguni, mmeachana ndo riziki ishaisha, basi msikomoane. Unakuwaje we mtu umemwacha na unamwendea kwa ganga afedheheke, aende periodi mpaka afe, ndo nini sasa? Muombee kheri, usisahau fadhila za siku mbili, si mliishi pamoja, mpende, lea watoto. Wallahi kuna baadhi ya baba hawawajui watoto kabisa. Hivi unajijengea nini baadaye katika maisha ya baadaye? Sawa, ugomvi ndoa ishaisha, kuna watoto baada ya hapo, kuna maisha mengine yanaendelea. Watafute watoto, walee watoto, na hata wale wakwe wako wa zamani wafanyie ikramu, ihsani. Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Hakuna kusema hatuzungumzi, hatuongei mpaka watoto unatelekeza. Mtoto darasa la kwanza chekechea mpaka la saba mpaka chuo hajawahi kuiona hata ada ya baba yake. Ni wajibu wako, si lazima mtalaka wako akumbushe. Muislamu mzima we, eti matunzo ya watoto wako eti wanaenda kuchukua ustawi wa jamii. Mambo gani haya? Eti mwanamke tumeenda kushtakiana kule, pempas za mtoto unapeleka ustawi wa jamii. We kila tarehe fulani nenda, watoto wako unapeleka ustawi wa jamii. Acha dhulma Muislamu, muogope Mwenyezi Mungu, kufa kwaja. Dhulma ni kiza siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu amejalia mambo yanaanza hapa hapa, malipo yake. Utakufa kifo kibaya. Wanasema miongoni mwa watu watakaokufa vifo vizuri, wa mwanzo anayeunga kizazi, wa pili anayeshikamana na Qur'ani, wa tatu anayetenda wema. Lakini miongoni mwa watu watakaokufa na vifo vya udhalili, atakufa waliyadhu billah, atakanyagwa na skeni ya sura yake hamtoiona, kinyesi kitamwagika barabarani. Atakufa na maradhi ya kuendesha na ukimwi huyu, halafu hana kumstiri isipokuwa ni binti yake au ni majirani huku anamnanga. Atakufa dhalili na aibu. Miongoni mwao ni mtu ambaye anayekula mali za watu, anayeua watu, anaoishi kimabavu na udikteta, asojua haki ya mama wala ya mjomba. Ni dhalimu wa nafsi yake, amedhulumu haki za watu, amedhulumu haki za Mwenyezi Mungu. Huyu kifo chake kitamwendea vibaya sana. Ndio ile inafikia hatua mzee anaondoka, lakini kichwani hamna akili.
Anataja mabaya yake. Wangapi bwana? Wangapi? Unakuta mzee bado hajafa, ana miezi 6 mbele, watu wanamfungia ndani kwa sababu wanaogopa. Kila anayepita mwanamke mbele yake pia, huyu nishatembea naye huyu, anaongea kila ubaya, nishamroga fulani, anaongea kila ubaya, tushaua mtoto fulani, anaongea kila ubaya, anaropoka. Hizi ni athari za madhambi yanakuja usoni. Tubia ndugu yangu Muislamu, acha dhulma. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi ya dhulma inshallah. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu asituingize katika moto wake mweusi wa Jahannam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pale ambapo tumeteleza aturekebishe. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, kuwekana sawa tu na tushamaliza hutuba tena, nikuhusieni nami kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na tufuate mwendo na tutekeleze sunna za Mtume Muhammad. Kama ilivyokuwa katazo, haturuhusiwi sisi kudhulumu. La tudhlim wala tudhlamun, usidhulumu, lakini pia ni dhambi kudhulumiwa. Pia Muislamu hutakiwi na sheria kukubali kudhulumiwa. Kudhulumiwa pia vile vile ni makosa makubwa, na we kudhulumu ni makosa makubwa zaidi. Na wasia wa leo wa kuzingatia, niseme tena, ukiwaona watu wanafanya dhulma za moja kati ya mambo matatu, wanamkosea Allah, ni dhulma, au mtu anaikosea nafsi yake mwenyewe kutenda madhambi ni dhulma, au anafanya dhulma mbaya katika muamala, sehemu iliyofungamana watu, maserikalini, mawizarani, misikitini, sehemu kuna mushtama, mtu anafanya dhulma. Ukiiona ile dhulma, maraa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, usikae kimya. Ni haki yako kusema, ni haki yako kumrudisha mtu katika haki. Wacha uyazoe malawama, lakini ndo ushasema, kwa sababu ataleta hatari huyu, ataleta hatari huyu, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi tukajua kutatokea kitu gani. Kwa hiyo ukimwona mke wako anaishi kwa dhulma, hakutekelezei zile haki zako, isifikie kila siku tu ubabe, wewe uniheshimu. Mwambie sasa kuna upande wa pili, Mola wako. Haya Allah hayapendi mke wangu, utaleta umaskini ndani ya nyumba, utaleta majanga, au tutasalitishiwa shetani mkubwa, ndoa yetu itavunjika. Nitii kama mume wako, kaa sehemu yako, na mimi nitasimama position yangu. Leo tuondoke msikitini, kila mmoja aseme naenda kuanzia wapi. Sehemu fulani iko dhulma, nitakwenda kuisemea. Sehemu sisi tulikuwa kuna mtaa wetu mmoja, kuna baa, ile ni dhulma. Kila siku tunapeleka nasiha mpaka ile baa ikaondoka na msikiti umejengwa sehemu ile. Hatukunyamaza. Kuna mtu namjua kila siku anapita pahala anakojoa. Fattaqu mala'ani thalatha alladhi yatakhalla fi tariqi nnas au dhilli almuthmira, ogopeni laana tatu, anayekojoa kwenye vivuli vya matunda au watu pahala wanapita yeye anakojoa. Nilimuonya na akaacha tabia hii. Lazima useme, hakuna jambo dogo, lazima useme ndugu yangu Muislamu. Dhulma ndani ya uke wenza tuzikemee jamanini, wanawake tukawaambieni, manake utamkuta bibi mkubwa ndo yeye ndo kishafika, hapendi mwanamke mdogo arudi. Mara nyingine mtu unamuoa mke ana watoto maskini, mjane, kafiliwa, unataka umstiri mwanamke, anasema inshallah ndugu yangu, imma fahima hapa wingi. Mwanamke kanusurika kuziniwa huko mtaani na akiingia hivyo vitimbi vya hatari, anaendewa kufanyiwa ushirikina na maapizo. Unamkuta maskini binti kaipata ndoa ya kulelewa, kila siku anaingia periodi. Unamkuta mume akienda kwa yule hafanyi kazi, Na wanasema tutamtoa huyu na atatoka. Yupo kama yatima. Hizi zote ni dhulma hizi. Lakini hata hao bibi wadogo nao hawajambo vile vile. Kaingia kwa wema, anajitutumua, sharti amtoe bibi mkubwa. Unamkuta mtu kweli wallahi anamwacha mke wake mkubwa, anamfukuza na watoto wanapata tabu. Na nyewe wanaume unakuta unaye mke wako ulianza naye moja, maskini kama nyinyi hakuna. Leo Mungu kakupa gari, leo nyumba, Mungu kakupa nyumba, unamtimua, unamfukuza, unaoa mke mwingine. Hii nayo ni dhulma vile vile. Huyo anayekupenda sasa hivi unajua kung'ara kwa sababu alikung'arisha huyu, usimwache kwa njia yoyote, mtunze. Umeanza naye katika umaskini. Watu wengi waliofanikiwa wameshatimua wake zao wa zamani na hawana heshima tena wake hawa. Haya ni makosa makubwa. Nyumba umejenga naye unamfukuza hivi hivi. Kuna mwanamke amekaa tu, umeshughulika wewe ukajenga, lakini kuna baadhi ya mwanamke anafanya kazi na wewe unafanya kazi. Wallahi wewe unatoa mabati, yeye anachangia matofali. Wewe unaleta simenti, yeye anamlipa fundi. Alafu mara ya mwisho unamfukuza hivi hivi. Unamwambia nipe ushahidi. Wewe unataka mkeo kama huyo aandikishiane na wewe katika ujenzi, unamfukuza, unamweka mwanamke mwingine ndani. Huwezi ukapata salama, huwezi ukabarikiwa. Alafu umekwenda hija mara 10, unaenda kitu gani? Una haki za watu. Unamtesa mama wa wenzio, unamtesa binti wa wenzio, ili nalo likae sawa. Una binti ana chochote kile, maanake kuna yale mambo mengine. Aya, njoo niambie hela zako umechangia ngapi nikupe uondoke kwa. Ili si lengo hili. Ili si lengo hili. Muite mtalaka wako, tushaachana, tushajenga kibanda hichi, sio yale na kuambia nitakuua, nitakuendea popote pale na utadhalilika, na anadhalilika kweli. Muite, haya ni maisha mengine, tushajenga mimi na wewe, kuna ihsani, tutajiane mafungu, kama tunauza tuuze, kama hatuuzi tuwaachie watoto. Na time yoyote, mwisho kabisa, mimi sijaolewa, nitakaa wapi? Maanake cha kusikitisha, juzi kuna mama mmoja alinitoa machozi, naomba nimalizie hapa. Huyu mama huyu kaja kwangu, mme wake kamfukuza, anamuacha. Anasema tumejenga nyumba yetu Kigamboni, mimi na mume wangu, hivi sasa nishakuwa mzee, siwezi kuolewa tena. Ananifukuza eti nikaanze mwanzo mimi moja, nianze wapi? Hata akinilipa milioni 2 nitazipeleka wapi? Nimemwambia hiyo nyumba ushanidhulumu, fanya unavyotaka, kaa na wanawake unaowataka, kwa sababu mimi sistahili. Nipe hata banda la uani nijichunge mpaka nife, nisiende kumwasi Mwenyezi Mungu. Hilo nalo kakataa. Alafu eti ni mshika hazina wa msikiti. Ashika hazina kitu gani msikitini? Najisi kama huyu. Hizi zote hizi ni dhulma. Nikamwambia mama, usitoe machozi, ukimtolea machozi huyu akai. Ndio maana mara mtu ana mshipa wa ngiri, mara mtu ana maradhi ya ajabu, mara hizi zingine ni laana hizi, mara nyingine mara sijui kavunjwa mguu na gari, ovyo ovyo tu unakuta ni laana hizi. Tuna machozi mengi hapo ulipo, una machozi ya watoto wa kaka zako, una machozi ya familia yako, una machozi, kuna vibinti mtaani huko vinalia kweli kweli. Umemfanyia uchafu wote, umempa maradhi, umempa UTI, umempa ukimwi, umempa mimba na umemkimbia. Haya machozi yote Mungu atakutana nayo. Omba Mungu asizinduke kuomba dua, lakini akikuapiza wewe ufiki popote. Ndugu yangu Muislamu, unanunua umaskini mikononi mwako mwenyewe. Kaa katika mstari, omba radhi. Kuanzia leo tuseme insha Allah, mimi naanza kufungua ukurasa mpya na viumbe hawa, viumbe wazito. Mimi binafsi nawaogopa wanawake wanaolalamika sana. Naogopa machozi ya mamangu, naogopa machozi ya dada zangu, naogopa machozi ya ukoo, naogopa machozi ya wazee. Mimi ni mfanyabiashara, naogopa machozi ya wafanyabiashara wenzangu, naogopa machozi ya wanaume wenzangu, naogopa watu kuwafanyia muamala mbaya. Hawa machozi yao Mungu hayarudishi hivi hivi. Afu wewe utakaofanikiwa ufanikiwi kabisa. Acha kuwaudhi watu, waheshimu wazee, wahurumie wadogo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Leo ni siku ya Ijumaa, tujitahidi sana kumsalia Mtume, pengine ikawa ni rehma, kama alivyotilia taukidi Mwenyezi Mungu katika Suratu Ahzab kwa kusema hivi: Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma.
khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi ghalib imam al-masharik wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala waladihi sayyidain Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn wa ala ummihim az-Zahra al-Batul wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allah wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammarah Hamzah wa Abil Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubayr wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa 'Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi 'azza wa jalla wa akbar wa aqim.